Swali imekuja, ahsanallahu ilaika. السؤال ما معنى البركة؟ البركة هو النماء أو هي النماء والزيادة, ni kuzidi na kukua katika kitu. Na je, inasema hal yumkin an tunala albarakatu min indi ghairi llah? Albarakatu min indi llah, lakini kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia kwa ndani yake kuna baraka. Kwa mfano, baraka ya Qur'an ni kuisoma, baraka ya Qur'ani ni kuisoma na si kuinywa ukatengenezwa kaandika kombe afu ukanywa, au kuivaa au kulalia msahafu au kujipangusa nao. Baraka ya Qur'ani ni kwa kusomwa. Kwa mtoto akisomeshwa Qur'an anakuwa ni mubarak. Hivyo hivyo baraka katika misikiti ni kwa kuimarishwa misikiti kwa as-sala na itikafu na durusi za ilmu, na si kwa kugaragara misikitini au kula madonge au madongo ya msikiti, kuona kwamba kila udongo wa msikiti basi nitapata baraka. La, baraka katika chakula ni kusema bismillah mwanzo wake na kumhimidi Allah baada yake. Baadhi ya vitu na nyakati vina baraka. Sahur kuna baraka ndani yake kwa kula daku na kufanya yale mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Kwa hiyo baraka min indillah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika baadhi ya vitu kwamba hivyo hupatikana ndani yake baraka katika wakati, katika vyakula na katika baadhi ya au katika amali ambazo ni salihat. Ama kutabaruku kwa dhati za watu, kwa mfano kutabaruku kwa mate ya shekhe na mengineyo, haya hayapo. Dhati ambayo ilikuwa ni mutahara, ambayo ni watu hupata baraka, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakichukua mate yake na wakijipaka mabaki ya udhu wake, wa ghairuhu la yuqasu alayhi, na asiyekuwa yeye hafanywi kiasi juu yake, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.